Ameniwezesha kufika hapa. Nishiriki na nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ningetaka tu kusema neno moja ama mbili. Jambo la kwanza ni kutaka kusema saa zingine binadamu anasahau yeye ni nani. Nyinyi wa St. Paul's ni watu wa maana. Kila wakati nimekuwa nikipita hapa natamani kuingia hii kanisa. Sijawahi ingia kwa miaka 27. Kwa hivyo nimekuwa nikipita ninatamani, lakini leo Mungu amenisaidia. Kwa hivyo chenye uko nayo wakati mwingine unakosa kutambua, unakosa kutambua ya kwamba kwa neema ya Mungu uko penye uko. Hapa ni pahali. Bwana asifiwe. Jambo la pili, mimi ninashukuru Mungu kuwa na mke ambaye ni mchungaji. Mwaka jana sikukuwa na popote pa kuenda ama chochote cha kufanya, lakini kwa neema ya Mungu mke wangu ni mchungaji, nikapata nafasi St. Paul Saboti. Watu wengi walinifungulia mioyo yao na nyumba zao, na mchungaji akanipa ruhusa, nikagawa neno la Mungu. Na hata juzi nimekuja St. Paul's Bikeke na nikapata nafasi kuhubiria hata mpaka spika na nani, ilikuwa ni hapa. Kitu cha tatu, wametaja wachungaji wa gari, wachungaji wa pikipiki. Mimi mchungaji wa miguu, sijui nitafanya nini, lakini kwa neema ya Mungu mimi ni mchungaji, na nashukuru nyinyi kwa kumkaribisha mchungaji Lydia pamoja na leo tuko na Alex, tuko na watoto wengine, mwingine anaitwa Hazel anasoma MTC MP Shah Hospital, na mwingine anaitwa Amy Chesosi anasoma shule inaitwa Kenya High. Hata juzi nilienda huko nikapotea, lakini kwa neema ya Mungu bado niko. Mimi naitwa mchungaji Kimutai Chesosi, najiita padri wa mashambani, na kwa neema ya Mungu tumefika leo hapa Dinari, tutakuwa pamoja nanyi, na ninaona hata chakula yenu kulikuwa na matunda ambayo inapatikana Israel peke yake. Hata mimi hapa mashambani nitang'ang'ana hapa.